Ahlan wa sahlan, kheri kubwa ipatikanayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani yafanyika katika skuli zote za mwaka 2017. Mashindano hayo yamefanyika leo hii katika skuli ya Hamamni mjini Unguja. Mgeni rasmi wa shughuli hiyo ni Mheshimiwa Mwakilishi, si mwingine ni Mohamed Ahmed. Kiukweli mashindano hayo yameleta sura ndani ya nchi zetu za Zanzibar. Imezoelekana ni madrasa tu zinazoweza kufanya mashindano ya Qur'an, lakini licha ya yote skuli hizo zimeamua kufanya mashindano ya Qur'an kwa wahifadhi wa juzuu 1 hadi juzuu 30. Na mashindano hayo yameanza saa 3 za asubuhi na kumaliza muda wa saa 6:15 mchana. Tukiongea na amiri mhusika wa maandalizi katika mashindano hayo, ana mengi ya kusema.
Naitwa Yusuf Saidi Sinani, ni kiongozi amiri wa Umoja wa Kuhifadhisha Qur'ani skuli za sekondari Zanzibar.
Amiri, kwa upande wa mashindano ya leo mnayaonaje onaje?
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mashindano ya leo yamekwenda vizuri sana, tofauti na miaka yote ambayo tunafanya. Ya mwaka huu yameweza kufana tena yamefana. Kiukweli kilichotokea leo tulikuwa hatutarajii. Tulikuwa tuna mambo mengi, lakini nitamshukuru na mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Malindi, ili ni miongoni mwa mtu ambaye ametupa sapota moja nzuri sana sana sana. Kiukweli hatuna cha kumshukuru ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakayemlipa.
Kwa upande wa haya mashindano ya Qur'ani yameshirikisha wanafunzi wa juzuu ngapi?
Mashindano yetu yameshirikisha juzuu 3, 5, 10, 20 na 30, na yamejumuisha skuli 4, ikiwemo skuli ya sekondari ya Hurumzi, skuli ya sekondari ya Kiponda, skuli ya sekondari ya Bembela na skuli ya sekondari ya Al-Fallah. Mashindano haya yanajumuisha wanafunzi wote, wanawake na wanaume, hatuchagui jinsia. Ni mwanafunzi yoyote ambaye anasoma skuli ya sekondari kuanzia form 1 up to form 6 anaruhusiwa kushiriki mashindano haya ya tahfidh al-Quran.
Ni kwa upande wa skuli za serikali au hadi binafsi?
Hatupo katika skuli za serikali peke yake, tupo mpaka na skuli za binafsi. Nimetaja hapa, mara hii imeingia skuli ya sekondari ya Al-Fallahi, na Al-Fallahi si skuli ya serikali, ni skuli ya mtu binafsi. Mwaka jana tulikuwa na Al-Haramaini, na mara hii tukusudia waingie, lakini kutokana na baadhi ya changamoto ambazo zimetufika kwa wao uongozi wao hawakuweza kushiriki nasi. Lakini mashindano haya kwa kweli yanajumuisha skuli za private, skuli za binafsi na skuli za serikali.
Kwa upande wa skuli ya Hamamni mashindano ya leo mmechukua nafasi ya ngapi na ya ngapi?
Skuli ya sekondari ya Hamamni imechukua nafasi tofauti, kama tunavyoona kama kuna nafasi ya kwanza mpaka ya tano kwa mujibu wa washiriki ambao wapo ndani ya mapoti. Skuli ya sekondari ya Hamamni wanafunzi wapo walioshika nafasi ya pili, ya tatu na ya nne kama hivi. Juzuu tofauti, ikiwemo juzuu ya tatu wameshika nafasi ya pili nadhani, kuna juzuu 5 wameshika nafasi ya tatu, kuna juzuu 20 wameshika nafasi kama ya pili nadhani.
Labda kwa nini mmeamua kufanya mahafali haya siku ya leo na msifanye siku nyingine?
Tunashuhudia katika mitaa yetu watu wengi wanapokaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya mambo mbalimbali, miongoni mwao ya kuvunja jungu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea. Miongoni mwao kuna watu wanakwenda day out, jana walikwenda day out, kuna watu wanapiga mangoma usiku, kuna watu wanakesha na miziki usiku, kuna watu wanakesha na zinaa, wanasema kwamba ndio wanaikaribisha Ramadhani. Lakini sisi huwa tunafanya kwa lengo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tuna furaha na tukiwa tuna furaha nyingi kwa kuweza kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivyo ndio huwa tunaandaa haya mashindano ya tahfidhi al-Qur'ani kwa lengo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani tumefaradhishiwa kufunga Kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yetu. Na vile vile hii Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Hivyo na sisi imetupasa tuweze kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuandaa mashindano haya ya tahfidh al-Qur'an. Wito wangu kwa vijana, na wasihi sana sana sana, tunapofika katika maskuli yao tukawapelekea taarifa kwamba tunaomba washiriki katika mashindano haya ya tahfidh al-Qur'ani washiriki. Vile vile pia nimekuwa na masikitiko makubwa sana, tena masikitiko makubwa sana, tunashuhudia katika mashindano haya wanawake wamekuwa na kipaumbele sana kuliko wanaume. Hivyo inawashajihisha vijana wa kiume. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, kwamba wanaume ni waongozaji wa wanawake. Hivyo nawasihi sana vijana wa kiume wenzangu wasiwe wanashiriki mambo ambayo sio mazuri, kwa mfano mambo ya miziki, mambo ya tarab na mengine. Hata haya mambo ya kheri wajumuike nayo washiriki, kwa sababu mambo ya kheri ndio ambayo yataweza kuwafaa hapa duniani na kesho akhera waendako. Hivyo nawasihi sana vijana wa kiume waweze kushiriki.
Changamoto gani mnazipata katika jumuiya hii?
Kweli kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili tunapofanya mashindano haya. Kabla ya kufanya, huwa tunakwenda kwa Sheikh Suleiman Omar, yeye ni amiri wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar nzima. Hivi huwa tunakwenda kwake na anatupa ushauri na saha mbalimbali, na kweli ushauri na nasaha ambazo alizokuwa anatupa tunaziona wakati tunapoandaa haya mashindano. Tuna changamoto nyingi sana, ikiwemo washiriki kuwapata wachache. Kuna washiriki ambao wengine hawakuwahi kushiriki, lakini hapa inakuwa ni mara yao ya mwanzo. Hivyo kuna taratibu fulani hawazielewi, tuwafahamishe ili waweze kuzitekeleza. Chengine kwamba ni hao washiriki wa kiume wamekuwa na ushiriki mdogo sana, na sisi sana vijana wa kiume mwakani tukijaliwa inshallah wazidi kushiriki kwa wingi kuliko vijana wa kike. Chengine pia kwamba tunapofika maskulini tunakosa sapota kwa baadhi ya walimu. Sisemi ni skuli gani, lakini kuna baadhi ya skuli tunakosa mawasiliano mazuri na walimu. Hivyo inatupa kazi moja kubwa sana kwenda skuli moja badala nyingine kuwafahamisha hili jambo. Lakini tunashukuru Mungu tunakwenda na mashindano alhamdulillah yanafanyika kila mwaka na yanafana kama leo mlivyoyashuhudia.
Asante sana Mheshimiwa Amiri, nakushukuru sana.
Shukrani inshallah, asante sana.
Naam, watazamaji wa Bin Rajab TV, kama tunavyoona kwa siku ya leo tupo katika maeneo ya skuli ya Hamamni Secondary School ambapo kwa siku ya leo ameweza kufanyika mashindano ya Qurani. Nikiripoti kutoka Bin Rajab TV, Lutfi Abdallah, na watakieni mfungo mwema wa Ramadhan Karim. Asanteni.